Swali yawe machache. Mwenye swali jamaa, tafadhali, tafadhali. Ikiwa iko swali ndani kwa ukhti zetu, leteni tafadhali sasa hivi.
Salamu alaikum. Sijui kidogo litakuwa nje ya mada, lakini katika hii aliongeza Sheikh, yani kuhusu mama, kuna kwamba ukisalimia ni sunna, kuitikia ni faradhi. Sijui kama umenipata mpaka hapo. Sasa kwa mfano umsalimie mtu, una tabia ya kumsalimia, lakini ukimsalimia yeye anyamaza. Sasa je, nikiacha kumsalimia kwa nia ya kutomfanya apate madhambi ni sawa?
Kwa nia ya kufanya.
Yaani nikisalimia ni sunna, kuitikia ni faradhi. Sasa yeye haniitikii, bimaana atapata madhambi asiponiitikia, na mimi nikikata zile salamu kwa nia nisimpatishe madhambi, itakuwa niko sawa?
Na nadhani ameeleweka vizuri. Kama alivyosema, kusalimia ni sunna, lakini ukisalimiwa wewe kuitikia ni faradhi, lazima uitikie. Sasa nasema ikiwa huyu ataacha wajibu, yaani kwamba nimsalimia, akiwacha wajibu anapata madhambi. Kwa hiyo mimi nataka kuacha kukata ili huyu asipate madhambi. Lakini tunasema unajua utakuwa umeacha kumnanii, umeacha kumpatisha madhambi, lakini utaangukia katika sehemu nyingine, kana kwamba utakuwa umekata udugu. Yaani kule kutokumsalimia, yaani kwa sababu huyu kutokuitikia ni kama vile ina maana kuna kitu baina yako na baina yake ambao ni mgongano ambao upo. Sasa wewe ukiukata tena kiasi kwamba kana kwamba utakuwa nawe umemkatia kabisa ule udugu. Kwa mimi wallahu aalam, naona bora umsalimie. Asipoitikia basi, ili isiwe tena kabisa mmekata ule udugu, kwa sababu kukata udugu na hisi madhambi yake ni makubwa zaidi.
Na salamu inatia mahaba baina watu.
Na huyu maadam wewe unamsalimia, utamsalimia kwanza aitikia, pili aitikia, tatu aitikia, lakini ukizidi moyo wake utakuja kumsuta tu. Ni mwanadamu huyu, atakuja kuona kila siku huyu ananisalimia, kila siku ananisalimia, kwa nini nisimnanii mwenzangu? Basi huenda moyo wake ukaja kurudi. Kwa hiyo na mimi naona lililokuwa bora, wewe endelea kumsalimia, na ikiwezekana kama anavyoniambia Sheikh wangu, mkumbushe tatizo liko wapi, ili mradi aweze kujibu ile salamu. Lakini kutokumsalimia kabisa na hisi madhara yake ni makubwa mno. Jazakumullah khair. Au shekhe, kama unataaliki kidogo, okay,
Labda kwa kuongezea kwamba kumsalimia mtu na kuto kujibu salamu ni jambo baya, na Mwenyezi Mungu ametufunza kwamba baya lioneshwa kwa zuri. Unaona, ile salamu hilo ndio jambo zuri. Mwenyezi Mungu anasema ghafla kati yako wewe na yule ambaye kuna uadui atakuwa rafiki tu. Kwa hiyo sidhani kama njia ya kuacha kabisa kumsalimia ni njia ya kutengeneza. Hapana, ukiendelea nayo hivyo hivyo, ama pia unaweza ukabuni njia ya kuzidi kumweka sawa na yeye ili awe apunguze hasira zake, atarudi tu katika mwelekeo mzuri.
Sheikh, kitu kingine, ikiwa unamsalimia si adui wako, ni tajiri, wewe ni mfanyikazi wake, wamsalimia hakujibu.
haina tatizo. Wewe msalimie tu, wewe utakuwa umepata zile thawabu zako za kutoa salamu, yeye naye atajua, kwa sababu ni sunna wewe kusalimia, na ukisalimia unapata thawabu. Wewe msalimie basi, yeye hiyo sasa hilo mwachie yeye mwenyewe, kwa sababu inawezekana yeye kutokukuitikia pengine amefanya ni ile ghururi ya zile mali zake. Huyu naye mfanyakazi wangu tu tena wa huko, salamu salamu kila wakati, hapo nikopa nini? Basi ndio inampelekea pelekea hivyo. Lakini wewe kitu cha msingi, kwa sababu unajua ni sunna na ni jambo zuri kulitekeleza, linatia mahaba baina yenu. Wewe msalimie, asipoitikia
Wallahi swali ilikuwa nzuri sana. Mungu akujaze kheri inshallah. Kamilisha.
Swali ni hilo hilo alilouliza yule, lakini la salamu, lakini sio wamsalimia mtu ukimwona. Pengine nimemtumia mtu message, salamu alaikum, umeamka vipi? Ukamtumia mtu alafu lakini yule mtu akujibu ile salamu alaikum, akakuandikia mambo mengine, yani kama story nyingine hivyo. Je, hiyo nao vipi?
kwa njia ya message.
Kwa njia ya message.
Huku msalimia hivi hivi, message tu umemtumia message, salamu alaykum, umeamka vipi na nini.
Wallahu aalam, lakini kwa mimi ninavyoona kwa njia ya message sidhani kama kutakuwa na matatizo. Nitalifanyia kidogo na nini niangalie kwamba inakuwaje, lakini kwa njia hii ya ana kwa ana hiyo ndio ina madhara zaidi. Lakini kama kanisalimia kwa njia ya message, salamu alaykum, mimi sijaitikia salamu, nikamwambia vipi hali bwana, habari za huko, wallahu aalam, lakini sidhani kama kutakuwa kuna matatizo. Nitajaribu inshallah kuliangalia tuone kwamba lina nani gani.
Swali Sheikh, katika kutawadha sisi tuna shida na wengi wa mtu ajiona ametawadha sawa kwa sababu ni kitu akifanya mara tano kwa siku ama zaidi, lakini sana tuko kwenye kupotoka katika hii, hatutawadhi sawa sawa. Tulivyosoma madrasa Kenya, kuna kuteka maji ya kipaji cha uso ama ni kichwa mara tatu kule Afrika yote. Hapo ukija waonyeshwa kutawadha wa mikono atia maji wafanya hivi na kuregesha mara moja. Sasa ule usawa wa kutawadha katika hii pati ya kichwa ni ipi? Swali la kwanza. Swali la pili, kwenye miguu chini. Watu wengi sasa utakuta mtu afungua mfereji aweka mguu hivi ama amwagia maji hapa mpaka mishikitini utaona. Kule tulivyosoma madarasa tulipokuwa watoto, wamwagia mguu wako maji wa usugua na mkono kuanzia hapa inapotakikana, na wapitisha kwenye vidole ama kwenye kucha usugua mguu. Sasa usawa haswa wa kutawadha uko wapi?
Naam. Labda tukianza na swali la kwanza kuhusu kupaka maji. Kama alivyosema kwamba kule kwetu kidogo kuna tofautiana na hapa. Tofauti ya kupaka baina ya kule na hapa imetokana na tofauti ya madhehebu mbili. Kule tunapaka hivi kwa sababu ni madhehebu ya Imamu Shafi. Imamu Shafi na Imamu Maliki wanasoma famsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Hiba biruusikum, hii katika lugha ya Kiarabu wao wanasema litabghidh, yani ni bee ya kukifanya kitu baadhi, yani maana yake famsahu baadhi ruusikum, pakeni baadhi ya kichwa chenu. Umeona? Ndio maana kwa kule kwetu Imam Shafi, ina maana tukichukua maji unapaka hivi, yaani ukipaka hivi hapa tu inatosha kwa kule. Kwa hapa unatumia aya hiyo hiyo, famsahu biruusikum, pakeni vichwa vyenu. Baa hii hawaitafsiri litabiid kama walivyotafsiri Imam Shafi. Hapa wanasema liilsaq, yani kukiambatanisha. Ni baa ya kuambatanisha, yani ambatanisheni maji na kichwa chenu. Kwa hiyo ni chote, hii sio ya tabiidhi, ni kichwa chenu chote kipakeni maji. Ndio maana wao anafanya akiweka maji yale, akianani anapaka hivi kichwa kizima, hapa anarudisha hivi, hapaki hivi, hapa hakuna anayepaka hivi. Kwa hiyo hizi ni madhehebu mbili, na hapa wanafanya mara moja lakini katika udhu imethibiti kutawadha mara, yani kutawadha mara moja moja, kufanya mara mbili mbili au mara tatu, zote hazina tatizo.
Na ni mara moja tu hapo wanafanya mara moja,
Yani sio hiki kichwa tu, naweza nikaamua kwamba nifanye yani mkono ule ni nani mara moja, ikiwa yale maji na uhakika maji mkono mzuri mkubwa fresh, naweza nikachota nani maji ikaenea vizuri, mara moja inatosha. Yani si lazima kwamba iwe tatu tatu, moja moja ni wajibu, tatu ni sunna. Na ama afwan, ama kwa hapa hawapaki mara tatu. Wanasema imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kapaka kichwa, yani sehemu zote zilikuwa ni mara tatu tatu, kasoro kichwa tu Mtume kapaka mara moja. Na
na katika mguu.
hili lilikuwa ni la kichwa. Ama katika mguu, kwamba kuna watu wanafika katika bomba ile au kule wanaita mfereji, sio bomba. Anafika kwamba pale yeye anatia, anaweka mguu alafu anamfungua tu ile bomba na inaloanisha ule mguu.
Unajua kilicho wajibu, kilicho cha lazima ni kuhakikisha sehemu ya mguu, sehemu yote ya mguu ambayo kuanzia kwenye kongo mbili hizi kuja chini inapata maji, na hakuna hata sehemu moja ambayo itakuwa hata kibapa kidogo kitakuwa hakina maji. Kwa maana hiyo, kama mtu atakuwa na uhakika kwamba asiposugua kwa mkono mguu utapata maji wote bila kubakisha hata kitu kidogo, fala basa bihi. Lakini mara nyingi sasa, mara nyingi na sadda lidharia, ukipiga piga hivi, hata wale ambao anawasema shekhe, mara nyingi, maana ile nayo wakati mwingine kuna watu ambao wana udhuru, yaani hawezi kuinama pengine na kuna ule mguu, lakini wengine ni uvivu. Maana uvivu mambo kuinama kaifungua bomba, unajua ukiinama kidogo kuna kazi kazi kidogo. Sasa mwingine ni uvivu, akalifungua tu ile bomba apiga pa pa pa, basi visigino huku pengine inawezekana maji yasiingie, kuna sehemu za vidole huku maji hayaingii, inatakiwa ifanyiwe tahalluli unani vidole vizuri, kwa sababu inatakiwa mpaka ndani ya vidole hivi maji yaingie. Sasa ilivyo bora vizuri, ili kuhakikisha umetawadha udhu mzuri, hakikisha unapitisha mkono. Si vizuri kufanya vile. Lakini ikiwa kama nilivyosema, wajibu ni mguu uenee maji. Kama mtu ana uhakika mguu umeenea maji, hakuna hata sehemu kwamba hajapitisha mkono, lakini mguu umeenea maji, haina shida. Lakini hili linaweza likapelekea mtu kuharibu udhu wake. Anaweza akazoea zoea hivyo, matokeo yake akawa haoshi tena, swala imekimia kule, anataka kuwahi swala, anapiga pa pa pa, tayari kachomoka. Jambo hili si zuri kiujumla. Wallahu a'lam.
Pia aweza kuwa hakuna mafuta kwenye maguu, maji yakaingia mpaka asubuhi zaidi.
Shekhe wangu ananiongezea, jazakallahu khair. Sema wakati mwingine tunapaka mafuta yale ya mgando yale, wakati mwingine yale yanaweza kuwa yame amnani vizuri. Ukipiga hivi, yani ukiweka tu maji pale, yani maji yenyewe yanakuwa kama vile yamegusa kwenye papa, yanateleza tu mpaka ufanye kidogo dali kilo sugue sugue vizuri. Kwa hiyo kilichokuwa bora tusitawadhe kwa design ile. Na siku zote ibada hizi usizichukue kwa mtu kwa kumuona tu huku msikitini. Yaani kwa kumuona tu mtu anatawadha tawadha tu mtu usijua wanatawadha hivi basi unapiga piga vile. La, hii ni ibada. Ichukue kutoka kwa mtu ambaye una uhakika naye, umuulize akujibu vizuri. Sio umepita tu msikitini ukaona watu wanatawadha kwa kuweka tu miguu ile pa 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 na wewe unaweka. Kwamba hawa kumbe hata hivi nafaa unaweka. Hii sio nzuri. Kwa sababu wakati mwingine utaharibu ibada yako ukiwa unafuatafuata kwa kila unayemuona katika masala ya ibada. Ibada haiendi hivyo. Shukran, jazakumullahu khair.
Sheikh,
Naam Sheikh.
huku barabarani sisi twasafiri safiri, kuna hawa wanajeshi wa hapa wanakuja na mabuti yao hivyo wanavyosema, pangusa tu hivi. Maanake ninavyofahamu mimi, kama ni kupangusa mara nyingi mpaka wewe saa zote ukana udhu, ama ninavyosema. Sasa hao huja akapangusa pangusa hivyo, kaingia msikitini na mabuti yao akatuswalisha. Je, vipi? Swali la kwanza. Swali la pili, kama mfahamu mtu avuta sigara ama avuta shisha, mara na yeye kuna tabia apenda kuja kuswalisha swalisha, yafaa katika shuruti limamu ama tumvute kikosi tumrudishe nyuma?
Tukianza na hili la viatu, umesema wanapaka.
Wanapaka tu barabarani, alafu na wapenda kutuswalisha.
Hili la kupaka halina shida, la kupaka yani katika ile katika hofu imethibiti kwamba alikuwa na, yani sharti lake ni kwamba uwe ulikuwa na udhu, ulivaa vile viatu ukiwa uko na udhu, kisha ukatenguka. Unapotawadha sasa sio lazima tena uvue.
Lakini hizi si
Na tunaenda tunakwenda tunaenda tunafika inshallah. Shwaya shwaya kama wanavyosema. Zile hofu sharti lake uwe umezivaa ukiwa na twahara, yaani kwamba ulikuwa na udhu ukavaa, baada ya hapo ukatengukwa na udhu. Sasa kutokana na msamaha wa Uislamu, sheria ya Kiislamu ni nyepesi, yaani mara nyingi inawatafutia watu kidogo kile kitu ambacho ni chepesi.
Kuzivua zile na kuvaa tena kuna mashaka, ndio wanakuambia ufanye nini? Uzipake. Na ushahidi wa hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatawadha, alikuwa amevaa zile hofu. Muadhi akataka kuzivua, nadhani Muadhi akataka kumvua zile Mtume sallallahu alaihi wasallam zile hofu. Mtume akamwambia da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, ziache
Allahumma salli wa sallim.
kwa sababu mimi nilizivaa hizi hofu nikiwa niko na tohara na zenyewe pia ni tohara. Kwa hiyo Mtume akawa amepaka.
Sallu ala nabi.
Kutokana na hilo, wanawazuoni wakatoa istinbati, kuna maswala aljawrab, kuvaa pia katika kupaka katika socks, wengine wakatoa hivi. Ni swala, unajua katika fiqh kuna kitu fulani kinaitwa ikhtilaf, yani ikhtilafu baina ya wanazuoni katika baadhi ya mambo, na mara nyingi mambo haya ya ikhtilafu tunahofia kidogo kuyazungumza kwa baadhi ya watu, kwa sababu yanaleta kama vile mkanganyiko. Baadhi ya watu katika hiyo hofu wakaichukulia kiasi, yani yale mashaka unayoyapata kwenye hofu ya kuvuavua yako pia katika viatu. Ikiwa Mtume aliruhusu kupaka katika hofu kwa sababu ya mashaka ya kuvua, na mashaka haya haya ya kuvua yako katika viatu. Viatu nimevifunga, buti ile nimefunga vizuri mpaka huku juu kama zile za kwao. Kwa hiyo mashaka hayo kwa baadhi ya maulama wakaikutanisha hofu pamoja na hivi viatu, ndio wale wakaruhusu kufanya hivyo. Na viatu unaweza ukaswali navyo, yani kama ilivyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa yuko katika viatu vyake, baadaye yani yuko katika swala akavivua. Baada ya kuvivua, maswahaba nao, kuna baadhi ya maswahaba walikuwa na viatu vyao, nao wakavivua viatu vyao. Alipomaliza akamwambia, kwa nini mmevua viatu vyenu? Maswahaba unajua walikuwa wakimwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila kitu, kwamba tumekuona wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu umevua viatu vyako, tukaona labda imeshuka amri ya kwamba tusiswali na viatu na sisi tukavua. Anambia hapana, Jibril alikuja akaniambia viatu vyako vina najisi, ndio mimi nikavivua. Kwa hiyo inafaa, isipokuwa unajua kila kitu kina salbia na ijabia, yani kina uzuri fulani, uzuri wake na ubaya wake. Siku hizi misikiti yetu bwana, kumepigwa kapeti moja safi matata sana, unaingiza mguu unaingia mpaka hapa, kapeti moja ghali. Sasa umetoka from nowhere huko na mibutibuti yako unaingia msikitini, inafaa, lakini unaingia msikitini kwa kweli ustaarabu unakuwa kidogo, yani unaweza ukasababisha ukaharibia watu swala zao. Yani
Toka choni.
na mwingine anatoka chooni kama anavyosema shekhi wangu hapo.
Atoka choni.
Kwa hiyo kuna vitu vimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kutokana na ile zama kwamba zinakwenda baadhi ya vitu, sio kwamba wajibu kila kilichothibiti kule basi upake. Ukifanya hivyo hivyo utatoka na mabuti huko, shekhe, umenani huko, unaingia unakanyaga mabusati, alafu pale ulipokanyaga pale mwenzako pengine anataka kusujudia hapo hapo, akienda kusujudu hivi yale mabuti yako akiyaona inampa kidogo karaha hivi. Kwa hiyo vizuri tusifanye kidogo, hebu sorry, acha kuvua viatu. Kuna mashaka kama zinavyokwenda, yale madhara ya sigara yanavyozidi, kwamba zile teknolojia zinatubainishia kwamba sigara ina madhara gani, zile hukumu zinabadilika. Sasa wengi sasa wanaochuoni sasa wanachukua wala tulku biaidikum ila tahluka. Allah amekataza kuzipelekea nafsi zako katika kitu ambacho kina kuangamiza, yaani msizipelekee nafsi zenu katika maangamizi. Kwa hiyo sigara sasa, wanawazuoni wengi wa sasa hivi wakafutu sigara kwamba nini ni haramu, kwa sababu tayari kimeshabainika kwamba kuna madhara. Wale wa zamani wanasema makruh, ilikuwa haijajulikana pengine kwamba ina madhara gani. Kwa hiyo wallahu aalam. Sasa ni vizuri bwana, mtu alotahiniwa imeshindikana kuacha, hebu kabla hajaja msikitini jitahidi kuondoa harufu ile kwa njia yoyote ambayo utakayoondoa, kwa sababu ili usiwakere walioko pembezoni mwako wakakosa ile khushu, ile unyenyekevu katika swala. Wallahu a'lam. Sheikh, unanyongeza?
Ustadh, witri nia yake ni vipi? Kuweza kutia nia ya kuswali rakaa tatu witri ama moja ukaswali mbili na moja pia, yani ile witri haswa nia yake ni vipi?
Nia maana kuswali.
Nia kuna namna ya kuswali.
Shekhe, swala la nia katika ibada zozote ni swala kidogo ambalo nalo lina, naomba kidogo kitu ambacho kina ikhtilafu nijibu hivyo hivyo, kwa sababu naweza saa nyingine ukajibu kina nia afu mtu akasema mbona huyu shekhe kazungumza hivyo afu kadhani hivi. Swala la nia, kwamba kutamka nia katika ibada ni swala ambalo lipo katika madhehebu ya Imam Shafi tu. Yaani ile kwa mfano katika swala nawaitu usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaat lillahi ta'ala, pengine maamum Allahu akbar. Hii iko katika madhehebu ya Kishafi, lakini katika madhehebu nyingine hakuna. Ania mahalluha fil qalbi, ipo katika moyo. Kule kunuia, yani kule kwamba naenda katika swala sasa hivi na swali witri, kwamba nakwenda katika swala sasa hivi, swala ni ya dhuhuri. Ukifika pale katika swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swala hufunguliwa na takbira, yani mwanzo wa swala, sio nia. Angalia, mwanzo wa swala ni nini? Takbira ile Allahu Akbar. Hapo ndio, huu ndio ufunguo wa swala. Tahtimu yake inafungwa na nini? Assalamu alaikum warahmatullah, tena ile ya kwanza. Hapo ndio swala imeshafungwa. Sasa madhhab, kwa mfano hawa Hanabila na madhhabu nyingine wanasema ibada zote hazikuwaridi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alitamka nia, isipokuwa ibada ya hija peke yake. Pale unapofika mikati, unaponunua ibada ya hija unasema labbaika hajjan, na kama ni labda pengine labbaika hajjan, kama ni tamatu au nini, una nani ile, wanasema imewaridi ile tu ndio Mtume alitamka nia pale. Tena wengine wakasema hata ile sio kwamba alitamka nia, zile ni talbia tu ambazo imewaridi pale. Nia ni ile alotoka nayo mwenyewe kule kwamba anakwenda hija, kufika pale katamka, sio kwamba ile ni nia. Lakini ala kulli hali, kwa hiyo swala liko hivi. Kwa hiyo kama unaswali swala ya witri, kama ni rakaa tatu, vile vile kawaida kwamba bwana, nimenuia mimi sasa witri yangu na swali rakaa tatu, swali vile vile tu Allahu akbar, unafunga swala na swali.
Tatu mfululizo ama mbili, wapiga salamu alafu moja.
Anasema tatu mfululizo, mmoja unatoa salamu. Zimewaridi zimenani zote mbili, yaani zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zote mbili. Unaswali rakaa mbili pengine, alafu unatoa salamu, unasimama unaswali rakaa moja. Au kama unaswali pengine ni rakaa tano, unaswali rakaa mbili, unatoa salamu, unaswali rakaa mbili, unatoa salamu, unasimama tena unaswali rakaa moja, zinakuwa ni tano au saba pia hivyo hivyo, mbili mbili. Lakini zote na zimewaridi pia, unaweza ukaswali kwa zote kwa salamu moja. Zote zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na swali moja Sheikh.
Jazakumullah khair.
Moja.
La mwisho.
Moja.
La mwisho jamaa. Tafadhali.
Sheikh, na swali kwa mujibu wa Kiislamu.
Naam. Nini?
Kwa mujibu wa Kiislamu, ikiwa mtu amejenga msikiti na hakutoa wakfu kwamba huu ni msikiti wa Mwenyezi Mungu na unaruhusiwa yani watu kwenda kuswali kufanya ibada.
Ewa. Hakutoa wakfu kivipi na yeye kajenga msikiti? Maana yake
Amejenga msikiti kwa huu msikiti wangu kwa jina langu, ameweka kwamba mimi nimejenga msikiti na ameweka jina lake kwamba hakutoa wakfu, na baadhi ya misikiti mingi haiko katika wakfu wa Kiislamu, kwamba huu ni wakfu unashughulikiwa kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu, kwamba kwa njia ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakayeingilia. Edha kama vile kuna ardhi mtu akavamia kudai kwamba hii ardhi yetu
Hajafahamu.
Nimemsikia, isipokuwa yaani unakusudia kwamba kutoa wakfu vipi? Yaani autoe kwa Waislamu au afanye vipi yani?
kwa Mwenyezi Mungu, kwamba naam,
Autoe kwa Mwenyezi Mungu. Unajua mimi nadhani kule kwamba kajenga msikiti sio nyumba yake, kajenga msikiti. Wa anna almasajida, naam, nimekuelewa. Wa anna almasajida lillahi, misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa kule kuwa ile nia yake kwamba kajenga msikiti ili watu wafanye nini? Waswali, na watu wanakuja kuswali, basi tayari inatosha hiyo.
kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajenga msikiti na wanausimamia ule msikiti, yani anafanya vile anavyotaka yeye,
Kwa mfano, yani vile anavyotaka yeye, kwa mfano
yani kwamba mathalan nikimweka huyu shekhe ni huyu huyu mathalan, Mtu mwingine hawezi kuja kutoa hutuba mathalan mawaidha.
Si
Alafu sikiza shekhe, ni kwamba unapelekwa na familia
naam. Naam.
Usimamie yani ule msikiti
usimamie ule msikiti na kitu wakfu, yani kwamba mathalan unasimamia kwa njia ya Mwenyezi Mungu, watu wanatoa ile donation kwamba wanachangia kulipa moto, kufanya nini, si kwamba yani mtu mmoja ndo anasimamia.
Ndio anafanya vitu vyote.
Naam.
Hakuna tatizo. Hakuna tatizo sheikh. Unajua kama mtu kwa mfano ana pesa zake, mtu inawezekana mtu ni tajiri, ana pesa zake, kwamba mimi najitolea msikiti kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na ujenga na nitausimamia kulipa mwalimu wa madrasa, wafanye mwalimu, imamu, kama kuna madrasa, kama kuna wafanyakazi yoyote, hiyo haina shida. Haina shida. Muda wa kwamba msikiti ule wanaswali watu, hakuna mtu, hakuna kitu chochote kinachokwenda kinyume na Uislamu au kinachokwenda kinyume na sheria, hajakiuka.
Uislamu.
Hajakiuka nani, wallahu a'lam.
Sheikh, kuna swali kutoka kwa kina mama wanauliza tofauti ya salatu shuruk na salatu duha ni nini?
Kwisha
Kuna mama anauliza
Swala shuruk
tofauti ya salatu ishraq na salatu duha,
Salatu shuruk
ama yote ni moja?
sana.
hii
Wewe.
kana kwamba ni moja, kwa sababu ni ile ambayo inaswaliwa wakati jua limepanda juu, sio ule wakati ule unachomoka, limepanda juu, liko kidogo juu juu hivi, lakini haijafika dhuhuri.
Kwa hiyo yote shuruk na duha ni moja ama ina tofauti?
Shuruk, wallahu a'lam, ngoja nitacheki vizuri ili nione hii shuruki iko vipi. Maarufu na swala ya dhuhuri.
Jazakumullah khair. Mwenye maswali pale iko namba, jamani, pale iko namba, andike kwa WhatsApp swali lake na atapata majibu kutoka kwa mashekhe.
Haili ili la msikiti Sheikh Bujra kidogo.
Kwisha bana.
Dakika moja, dakika moja tu, dakika moja tu.
Kuna dua jamaa, kuna mgonjwa wetu tunataka kumwombea Mungu. Jazakumullah khair. Na wakati chakuwa mkubwa tena, iko pale telefoni, ndugu zangu, iko telefoni.
Mapema
Jazakumullah khair, barakallahu fikum.
hapa saba kasorobo.
Andikeni swali mtapata jawabu.
Dakika moja tu shekhe,
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma la tada' lana dhanban fi maqamina hadha illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, wala maridan illa shafaita, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shfi shifaan, Allahumma shfi shifaan la yughadiru sakam, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shfihi, Allahumma shfihi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Jazakallah khair.